Huo muda na miaka ambayo Mungu amenipa, kuna wengine hawajafikisha hiyo, lakini mimi amenionea tu huruma mahali pale nifikisha hiyo 54. Si ni Mungu? Si anazidi kutenda. Hey, jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa tarehe ya leo na siku ya leo ambayo ni tarehe 23, ambapo Bwana Yesu mimi na wewe kupatikana mahali hapa katika nyumba ya Mungu. Ningelipenda kusema hivi, kuna watu wengi, si wengi sana, zaidi ya watu wawili watatu wamekuwa wakiuliza maswali na wakawa wanataka niwajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Wameniuliza Reverend yuko wapi? Wameniuliza wachia Mungu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa uvushi, mtu wa mambo isiyoeleweka. Walifanya mambo mengi juu ya maisha yake huyu mwana Yesu Kristo. Hata nami nimeona mambo mengi kupitia kwa nyumba yangu, nimesoma mambo mengi ndani ya huduma, nimesoma mambo mengi, ndiposa kwamba niitwe askofu, kwa kuwa nilikuwa nimesoma mambo mengi. Mambo mengi nimekuwa nikiyamezea, mambo mengi nimekuwa nikiyanyamaza. Na mtu hufika mahali inafika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Inapofika mwisho, maandiko inasema kwa nyumba ya Mungu mambo ni mangapi? Ni mawili, baraka ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefinyiliwa sana kwa chupa, nimefinyiliwa zaidi, nisije nikasema chochote, niwe tu ni mjinga. Mtu akasema wakati mjinga anaerefuka, basi mwerevu yuko mashakani. Bwana Yesu apewe. Wakati ni kwa nini askofu alipewa fimbo? Mbona tumuonange akikuja naye kanisani? Na mambo ambayo mnafanya, si nikinyosha kwenye nyinyi mmeisha wote. Bwana Yesu anasema kwa mstari wa 6 huo mdogo, maana tunaelekea kipindi cha Krismasi, watu kusherekea, watu kufanya mambo makubwa, ile ambayo itampendeza Mungu na isiyompendeza Mungu. Haya, soma hiyo mstari.
Isaya 9 mstari wa 6.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana mtoto amezaliwa. Huyu mtoto alikuwa nani aliyezaliwa ndani ya hiyo nyakati ambapo kulikuwa kumetabiriwa? Basi huyu mtoto wakati ulipokuwa katika maisha huko nje, kabla hujamjua Mungu na ukaja ukabadilika, basi ulipokea mtoto mwingine tofauti ambaye ni Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Huyo mtoto ulipompokea, basi shika huyo mtoto na ufanye kazi ndani ya maisha yako. Huyu mtoto hakuzaliwa tu hawe sio asiyekuwa wa faida, alizaliwa kuwa wa faida ndani ya maisha yako, alizaliwa kuwa wa faida ndani ya maisha yangu. Na ndiposa kwamba mtoto alizaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nataka huyu mtoto awe wa maisha, awe wa maana kwa maisha yako. Tuache kutumia mtoto huyu kwa uchafu, tuache kutumia mtoto katika dhambi. Tunajificha ndani ya dhambi. Leo Mtoto wa Mungu leo tumemchafua, leo tumemweka mahali pabaya, tumeona kwamba tena hafai. Mtu wa Mungu, tubadilishe mwenendo, tuache huyu mtoto aliyezaliwa ndani mwetu akawe ni mtoto wa maana, akawe ni mtoto wa kutuokoa, akawe ni mtoto wa kutusimamisha katika vilio tulivyo navyo, aweze kusimama nasi hata katika jaribu ulio nayo, aweze kukupigania mpendwa. Hata utakapokataliwa usione kwamba utakuwa wa kwanza. Wakati utakapoona ni magumu, usione kwamba ni ya kwanza. Umeona mtumishi wetu jinsi alivyo, alipokuwa ndani ya shida alikataliwa na watu wengi, wengi wamenena maneno mabaya mazito, lakini kwa sababu huyu Yesu niliyompokea nikamweka ndani ya moyo wangu, nikasema mabaya yataniogopesha, nitasimama na jina la Yesu Kristo ambaye ni mtoto niliyopewa, mtoto wa kiume, nitasimama naye. Ndiposa tuko mahali hapa. Shika mtoto wako sana, maneno yasikumalize, wache neno la Bwana lisimame, wache injili ya Bwana iendelee. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu mtoto alikuwa mtoto jasiri. Napomwona huyu mtoto alipoingia ndani yangu, hakika ni mtoto wa maana, ni mtoto wa baraka na ni mtoto wa faida. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyomlea huyo mtoto na kae ndani yako, dada yangu, hakuna kilio utakacholia. Hata licha utapita kwenye mabonde, lakini bado atakuwa mshindi. Hata licha ya kwamba utalia, lakini atakushikilia mkono. Hata licha kutakuwa kwa ugumu, pia atasimama na wewe. Ataona jambo lolote likiwa mbaya. Mpende mtu wa Mungu, tusimame, usiangalie ya kale yaliyopita, angalia ule mtoto uliompokea. Ni kwa maana ulipatiwa mtoto ambaye ni mtoto mzuri, sio mtoto wa laana, sio mtoto wa chuki, sio mtoto wa vikwazo, sio mtoto wa vitina, sio mtoto wa kupigana. Tushike huyo mtoto, tumlee ujasiri, asimame ndani yetu. Haleluya! Luka 2 mstari wa 8 mpaka 9.
Katika nchi
Tusije tukaingiwa na hofu kuu wakati unapojaribiwa. Usije ukaingiwa na hofu kuu, dada yangu, ni kwa sababu haya mambo yalianza hata kitambo. Wewe mtumishi wa Mungu ni kusimama, usije ukaingiwa na hofu kuu. Wakati jaribu inakuja unatingika, wakati maneno yanakuja unatoroka. Ni wewe kusimama na kulinda kundi lako, kwa sababu usiku, hata licha vita ni vikali, hata licha nilikuwa katika machungu, hata licha nilikuwa ndani ya vita, sikutoroka siku moja. Nimelinda kundi zangu, nimelinda kondoo zangu, nikasema nitaweka zamu ni kwa ajili ya kondoo hizi. Oh, rabashanda rabasa, maana Mungu ni mtakatifu, maana yeye ni Mungu wa uwezo, anaweka kituo. Wapendwa, unapomshika Jehova anatenda yaliyo mema. Unapoangalia katika ile nchi ile ile walikuweko wachungaji wakilinda kondoo zao kwa zamu usiku, malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Wakati unaposimama imara, malaika wa Bwana atakutokea ghafla. Utapata amekuangazia baraka, utapata amekufungulia, utapata umeinuliwa. Malaika wa Bwana atashuka ndani ya maisha yako. Pale ambapo kuna uzito, utapata ametengeneza njia. Pale kuna ugumu, atakupigania. Pale kuna shida, atasimama nawe. Tuache Roho wa Mungu aweke kituo ndani mwetu, aweze kutukava. Haleluya! Mungu ana uwezo na nguvu. Tusione mambo madogo tunalia, makubwa je, utafanya nini? Makubwa utafanya nini? Yale madogo unakata tamaa. Najua mwingine anasema basi alisema na Mary. Oh, Mary naye halia wakati alipo retire alinunua plot yake akajenga na akaenda huko mahali panaitwa Joska. Huko ndo mahali ambapo mama yuko sasa. Sasa kitu kinamsumbua ni fare ya kukuja kanisani. Kujenga, alijenga nyumba akamaliza pesa zote pale. Bwana Yesu apewe sifa. Sio baraka za hapa.
Sio za hapa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wakati Mungu anaweka kitu katika maisha yako, wewe simama na umwambie Mungu, ninajua kwamba ulikuwa na sababu ndani ya maisha yangu na wokovu wangu. Bwana, usiniache jinsi nilivyo, hata licha ninapita ndani ya mazito, lakini najua Bwana umeweka kituo, maana jinsi ulivyokuwa katika nyakati zile, katika nchi ile ulipokuwa umetuma wachungaji wako kuweka zamu yao usiku. Ni wakati ambapo wachungaji tuweke zamu zetu usiku, ni kwa ajili ya maombi ya kufunga, ni kwa ajili ya huduma wa Mungu, tusije tukawapoteza makondoo wakatawanyika katika zizi. Ni wakati wa kusimama na imani na kumwambia Mungu atawale maisha yetu, na kumwambia Bwana akashuka ndani ya wokovu wetu, ile aliyoweka kituo ndani mwetu, wacha ikafanye kazi ndani ya mpendwa. Tusio ni watu wa kuchochea na kubomoa, tusio watu wa kuchukua gari unapoenda. Kazi yako ni kuchukua message na kutupa. Mtu wa Mungu utalaniwa, mtu wa Mungu utabeba mabaya, mtu wa Mungu utaulizwa maswali mahali pale, utaulizwa swali, ni kwa nini, ni kwa nini ulifanya? Utabeba mizigo iliyo mizito. Wacha tujiinge neno la Mungu, tukafanya kazi ya Bwana ndani ya uaminifu na roho. Wacha Bwana pane mipaka zetu, maana huyu malaika aliposhuka na kuweka kituo mahali pale, aliwaangazia hata maadui hawakuwafikia. Lakini leo hii mpendwa, unawacha adui ya kufikia, maana umetafuta vitu vyako visiyofurahisha Mungu. Tubadilishe maisha yetu, tuchukue mkondo mpya watumishi, tuchukue mkondo mpya watu wa Mungu, tuchukue mkondo mpya watu wa Mungu. Sio tunaita makanisa ya Waluya, maana walio ndio tunapenda tabia hizi. Wacha tuite watoto wa Mungu waliofanikiwa kwa maisha yao, wanayemtafuta Mungu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapokaa katika injili ya Jehova, hata bado kuna mwingine anatembea ndani ya washirika Uthiru, anaitwa Diana.